Hatua ya jopo la JSC kudinda kutangaza alama ya kila mgombea wa nafasi ya jaji mkuu ingali inawakwaza Wakenya licha ya baadhi yao kufurahia na uteuzi wa Jaji Martha Koome kama jaji mkuu.
As a former chairperson of Federation of Women Lawyers in Kenya, FIDA, Judge Koome has distinguished herself as a woman's and human rights strong defender.
Once her name is presented on the floor of the House of the National Assembly and of the Senate, we shall do our bit as women because sisterhood is truly powerful.
Already confident that it will happen and she will be successful.
Baadhi ya vigogo waliomenyana na Koome ni mkubwa wake wa mahakama ya rufaa William Ouko ambaye sasa ameteuliwa kama jaji katika mahakama ya upeo, wakili Fredrick Ngatia, Jaji Saidi Chitembwe, Patricia Mbote na wengineo ambao hadi sasa wengi wanajiuliza alama ya kila mmoja. Baraza la mawakili nchini LSK pia linataka JSC kutoa alama kabla ya Koome kupigwa msasa na kamati ya haki na sheria katika bunge la kitaifa, na pia kutoa lalama ni kwa nini JSC ilitangaza Koome masaa 5 baada ya mahakama ya rufaa kuwapa vibali kuendelea na shughuli ya uteuzi. Kuongeza msumari kwenye kidonda ni hatua ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na viongozi wengine wakuu nchini Kenya kusalia kimya, huku wapinzani wake wakimiminia sifa tele Koome kwa uteuzi wake.
In as much as merit was used to select Chief Justice Martha Koome, we must always remain conscious that we exist in a country with 42 tribes and 8 regions. And therefore it is important 3 arms of the government must reflect the face of Kenya. So personally, I was disappointed.
Raila Odinga aliyefanya maridhiano na Rais Uhuru Kenyatta hajasema jambo lolote ikiwemo kurasa zake za Twitter na Facebook, hali ambayo imeibua maswali chungu nzima.
Our people from Western region feel marginalized, and President Uhuru Kenyatta must now come up and rise to the occasion. Look at board appointments. All the serious boards in this country are skewed to one tribe in this country, and this is a time bomb for this country, Jeff.
Naibu wa Rais William Ruto ni miongoni mwa baadhi ya Wakenya waliompongeza Koome na kumtakia mema kama jaji mkuu. Licha ya baadhi ya Wakenya kupongeza uteuzi wa Koome, wengine wanahisi uteuzi huu ungeendea upande mwingine mwa taifa la Kenya na sio Mlima Kenya. Eneo la Mlima Kenya imevuna pakubwa katika nyadhifa za uongozi, swala ambalo limewatia viongozi wengine kiwewe. Kwenye mahojiano, Koome alijipata pabaya kuhusu uamuzi wao siku ya mapumzikoni wa kufutilia mbali kibali cha mahakama ya juu kusimamisha marudio ya uchaguzi wa urais mwaka 2017.
The day before that election was a public holiday. I was called by the registrar, Mr. Selem, and told that the president has certified a matter urgent and has sent the bench comprising of Justice Githinji, Sichale, and Koome hears the urgent application.
Na wakati Koome anapojiandaa kuapishwa kama jaji mkuu, Wakenya wanasubiri uhusiano wao wa kikazi na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ambaye hadi sasa anawindwa na serikali kwa tuhuma za ufisadi. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.